Afisa wa polisi wa GSU aliyedaiwa kuhusika kwenye mauaji ya watu wawili siku ya Jumamosi iliyopita huko Katani, kaunti ya Machakos, amewashangaza wengi mahakamani hii leo pale alipokiri kuhusika na mauaji hayo. Pale afisa huyo alipoanza kukiri matukio ya kisa hicho, mahakama iliamuru azuiliwe kwa siku 21 za uchunguzi. Franklin Wala anaarifu zaidi.
Comprising
Anthony Sami Kilonzo, afisa wa GSU na pia anayekumbwa na mashtaka ya mauaji ya watu wawili Katani Machakos, amewaeleza makachero kwa kinaga ubaga alivyohusika mauaji ya mama na mkulima wake Jumamosi iliyopita eneo hilo. Kwa mujibu wa polisi, mshukiwa anakiri alikuwa muuaji wa kulipwa, anaeleza ilifaa alipwe shilingi milioni 2 kutekeleza hilo, na pindi alipoanza kujieleza mahakamani akasitishwa.
Since I was called by a friend.
Wakati wa upande wa mashtaka uliomba mahakama kutomwachilia mshukiwa kwa dhamana, ikidaiwa kuwa alikuwa na uwezo wa kuhitilafiana na kesi hiyo, ikizingatiwa wadhifa wake kama afisa wa GSU ukitiliwa shaka.
The victim who survived this incident is in a serious condition and he can not record a statement at this moment.
Sababu nyingine ya kutomwachilia mshukiwa ni kuwa washukiwa wengine wangali wanasakwa maeneo tofauti mwa nchi, akiwemo jamaa ambaye polisi wanaamini aliwatuma washukiwa hao kutekeleza mauaji hayo, bila kusahau bunduki nyingine ambayo pia inasakwa eneo hilo.
The two assault rifles recovered at the scene where the suspect led the officers to are also connected to a robbery incident that happened at Wilson Airport, where one GSU officer was killed.
Uchunguzi unaelezea kiini cha haya kilishinikizwa na biashara inayohusishwa na dawa za matibabu. Mshukiwa atazuiliwa kwa siku 21 zijazo. Franklin Wala.